Masomo ya Misa Takatifu leo ikiwa ni Jumatatu ya tarehe 3 ya mwezi wa 6 mwaka 2019, ikiwa ni Jumatatu ya 7 ya Pasaka. Somo la kwanza linatoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 8. Ikawa Apolo alipokuwa Korintho, Paulo akiisha kupita katika nchi za juu, akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko, akawauliza, Je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakamjibu, La, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Akawauliza, Basi mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakasema, Kwa ubatizo wa Yohana. Paulo akasema, Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake, yaani Yesu. Waliposikia haya wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Na Paulo alipokwisha kuweka mikono yake juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri. Na jumla yao walipata wanaume 12. Akaingia ndani ya sinagogi, akanena kwa ushujaa kwa muda wa miezi mitatu, akihojiana na watu na kuwavuta katika mambo ya ufalme wa Mungu. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati natoka kitabu cha Zaburi ya 68 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Mungu huondoka, adui zake wakatawanyika, nao wamchukiao hukimbia uso wake. Kama moshi upeperushwavyo, ndivyo uwapeperushavyo wao. Kama nta iyeyukavyo mbele ya moto, ndivyo waovu wapoteavyo usoni pa Mungu. Enyi falme za dunia, mwimbieni Mungu. Bali wenye haki hufurahi na kushangilia uso wa Mungu. Naam, hupiga kelele kwa furaha. Mwimbieni Mungu, lisifuni jina lake, shangilieni mbele zake. Enyi falme za dunia, mwimbieni Mungu. Baba wa yatima na mwamuzi wa wajane, Mungu katika kao lake takatifu. Mungu huwakalisha wapweke nyumbani, huwatoa wafungwa wakae hali ya kufanikiwa, bali wakaidi hukaa katika nchi kavu. Enyi falme za dunia, mwimbieni Mungu. Somo la Injili kadiri ya mwinjili Yohana sura ile ya 16 mstari wa 29 mpaka wa 33. Wanafunzi walimwambia Yesu, Tazama, sasa wasema waziwazi, wala huneni mithali yoyote. Sasa tumejua ya kuwa wewe wafahamu mambo yote, wala huna haja ya mtu akuulize. Kwa hiyo twasadiki ya kwamba ulitoka kwa Mungu. Yesu akawajibu, Je, mnasadiki sasa? Tazama, saa yaja, naam, imekwisha kuja, ambapo mtatawanyika kila mmoja kwao kwao, na kuniacha mimi peke yangu. Walakini mimi si peke yangu, kwa kuwa Baba yu pamoja nami. Hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwengu mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Neno la Bwana.